Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Mbeya Joseph Mwasote ametoa onyo kwa viongozi wa serikali wakiwemo watendaji na wenyeviti ambao wanawatisha wananchi ili wasijiunge na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Mwasote ameeleza hayo kwenye mkutano wa hadhara katika kijiji cha Luteba wilaya ya Busokelo mkoani Mbeya, ambapo amesema kila mtu ana haki ya kujiunga na chama chochote cha siasa bila kubugudhiwa na mtu mwingine, na hivyo wamewaagiza wananchi ambao wako tayari kujiunga na CHADEMA lakini wanatishiwa na viongozi wa serikali wampigie simu ili aweze kushughulika nao kwa mujibu wa sheria.
Umeelewa? Niliyowasema si mimi hapa. Natoa namba yangu, yoyote achukue. Kama atakuja ni mtendaji, atakuja ni mkurugenzi, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, akupige vikwenzi, kaa chini. Baada ya hapo nipigie simu. Umeelewa? Huu sio utawala wa Magufuli. Tutashughulika naye, tutamshtaki yeye kama yeye.
Akizungumzia suala la wananchi wa Luteba kuzuiwa kufanya kilimo kwenye maeneo yao, amewashauri wananchi hao kupaza sauti zao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili atatue changamoto hiyo, na akishindwa wakinyime kura chama chake cha Mapinduzi kuanzia uchaguzi wa mwakani wa serikali za mitaa na vijiji na ule wa mwaka 2025 wa madiwani, wabunge na rais.
Tunakufa na njaa. Tulikuwa tunalima hapa viazi, tulikuwa tunapata 200. Kwa hiyo Samia asikilize kilio hiki, na CHADEMA tunamkumbusha, asiposikiliza msije mkampa kura. Sawa sawa? Nyewe wazee, kama tutakwenda kwenye uchaguzi, Samia hajasema, hajawaruhusu kulima kule, msije mkampa kura hata moja. Si mnanielewa? Adhabu ya viongozi hakuna cha mdomo wala fimbo, ni kura yako. CHADEMA pekee ndio itawafanya huko mlimani muwe huru. Sawa sawa? Vumilieni, imebaki miaka mimoja miwili tu, mwaka mmoja na miezi. Ukombozi wenu unakuja huko njiani. Nendeni mkajiandikishe, msifanye masiara kwenye daftari la kudumu. Kajiandikishe, weka cha kupigia kura.
Awali wakizungumza kwenye mkutano huo, baadhi ya wananchi walieleza kero mbalimbali wanazokumbana nazo ikiwemo ya kutishiwa wanapotaka kujiunga na CHADEMA, lakini pia kuzuiwa kufanya shughuli za kilimo kwenye mashamba yao.
Yuko madarakani yeye mwenyewe. Sasa mpaka sasa yuko madarakani yeye mwenyewe bado hatupati jibu lolote. Na hapo tukanapata tukalima pareto, tukalima viazi, tunapata 200 200. Mpaka leo hatima yake hatujui mpaka leo.
Rais alitukataa kabisa kwamba sisi CHADEMA kisiwepo kabisa. Basi hapo ndo tukafutika kabisa, wote tukawa kimya. Maana yani tulishindwa kwa kweli. Tulishindwa. Naomba hawa ambaye wanapitisha kadi hizo, tunaomba watutembelee kwa muda mchache sana ili tupate kununua kadi kwa haraka sana.
Jamani, makofi kwake.
Hicho ndo kikwazo chetu. Maana saizi hatuna kadi, tulitupa.
Asante sana. Asante.
Lakini sasa nikwambie, ukiondoka kidogo hapa, badala ya kututishia tena kusema ndio hivyo, kusema CHADEMA, badala ya kutufunga, aje tena huyu jamaa.
Asante.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Mbeya Joseph Mwasote anaendelea na ziara yake katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya, ziara yenye lengo la kuimarisha uhai wa chama hicho, lakini pia kuzungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali. Kutoka Mbeya, mimi ni Anthony Komba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.